Sana kwa kazi nzuri katika mradi huu. Lakini pia kamati yangu imefurahishwa sana na maandalizi ya taarifa. Taarifa hii inaonyesha mwanzo wa mradi. Kwanza mradi ulianza kwa kufyatua tofali hizo 3700 na thamani yake imeonekana. Lakini pia katika kutekeleza mradi, jamvi fedha zake zimetenganishwa. Kwamba inaonekana msingi ulijengwa mpaka kumwaga jamvi ni shilingi 1,500,000. Hata mtu mwingine ukiangalia msingi na umwagaji wa jamvi unalizika kabisa na gharama iliyotumika. Wa shule, mwenyekiti wa kamati na wajumbe wa kamati, hongereni sana kwa kazi nzuri hii. Inatufanya sisi kutuondolea mashaka kwa sababu taarifa ya fedha imekaa vizuri. Na tulikuwa tunazungumza na mtu wa mipango kwamba wafikirie sasa kuanza kufikiri shule wakati ujao, tuwe na mipango ya kufikiria kuigawa hii shule. Baada ya kuwa na mrundikano eneo moja tukajaza majengo mengi yakatumike maeneo, litumike na eneo jingine. Kwa rai yangu na jambo ambalo tunataka tuachie watu wa Mwamnange kwamba serikali ya kijiji pamoja na serikali ya kitongoji mshirikiane kutafuta eneo la wazi mapema, ambao sisi kwenye mipango yetu sasa kupitia idara ya mipango, eneo hilo mkishalikamilisha mlete taarifa mapema ofisi ya mkurugenzi, kwa maana wapelekee watu wa mipango, ili sasa wakati unaokuja tufikirie kuanza kujenga.
Jenga kamati pamoja na mwenyekiti na mkurugenzi hapa, kwa kweli mimi niwapongeze, mmeandaa taarifa nzuri sana. Lakini kingine niwapongeze kwa ujenzi wa darasa, mmeyajenga vizuri. Kwanza moja, msingi mmeuweka ni mrefu. Tulikuwa tunagharamia sana kuhusiana na swala la vyoo, na vyoo kwa sababu wanafunzi ni wengi, ina maana vinawahi kujaa. Matokeo yake tunahamisha, tunachimba sehemu nyingine. Sasa mimi niwaombe kamati pale mlijenge katika hali ya uimara mkubwa. Hata haya jengo la juu mlijenge kwa uimara mkubwa, na angalau liwe refu kidogo, tusio tufupi kama vile, yani muongeze urefu kidogo, ili hata kama litakapokuwa limejaa tunaweza tukatumia magari, maana magari ya kunyonyea yapo, ambayo gharama yake ni ndogo, haiendani na swala la kuanzisha kuchimba, maana kuchimba tena ni sawa na kuharibu tena mazingira, lakini pia ni gharama. Lakini likijengwa kwa uimara tutatumia magari na choo kitaendelea kutumika miaka na miaka.
Hizi fedha zilikuja kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa, lakini baada ya maelekezo kama alivyosoma msoma taarifa, pokea maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi pamoja na wataalamu wa idara ya ujenzi kwamba badala ya kujenga vyumba viwili vya madarasa waongeze na ofisi. Kwa hiyo unavyoona sasa hivi lengo lilikuwa ni vyumba viwili, lakini walivyoeleza mhandisi wamejenga vyumba viwili pamoja na ofisi na vifaa vingine kama vya aluminium kama alivyoeleza wataweka na tayari walishaviandaa. Nilikuwa naomba niongezee hilo.